Hiyo mtu wameua, wenye waliua huyu mtu walikuwa hapo, polisi alikuja akachukua mwili ya kuchukuliwa hatua.
Naam, tunaomba haki itendeke kwa jamaa huyo. Vijana wamehimizwa kuwa macho dhidi ya matapeli wanapowekeza kwenye ununuzi wa ardhi. Vijana hasa wa kizazi cha Gen Z wametakiwa kuweka shinikizo kwa serikali ili kufanikisha mageuzi na kuwafanya kujikimu kimaisha. Haya yamesemwa na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya nyumba ikiwamo kampuni ya Hodari Home wakati wa kutoa vyeti vya umiliki wa ardhi mjini Nyahururu.
Haya, tuko na CEO hapa, si ndio? CEO si tuweze kuendelea hapo pengine. In the meantime, DJ sijui kama anaweza weka ngoma moja.
Sana.
Korwo makĩigua ũrĩa gũbatiĩ.
Mimi ningependa kusema I think ni sisi tulianza Gen Z kwa kampuni zote zile ziko hapa nchini Kenya, kwa sababu tulianzia kitu inaitwa Young Investors. Ile ilifungua mlango ya vijana na wakakuja wengi sana wakawekeza. Yule mtu mdogo sana katika data yangu ako na miaka 23, umesikia, lakini yule aliwekeza wa kwanza alikuwa na 20 years.
Vijana wako na bidii sana ya kuwekeza, lakini mara mingi wanajipata kwa watapeli. Wanapata wamewekeza mahali ya watu wanataka kuwatapeli, ile wanaweza kujiondoa na hiyo.
Mimi naweza nikawaambia waendelee kabisa kuwekeza kwa Hodari Homes, sababu Hodari Homes ni genuine, tunakuanga genuine by the way.
Wazee wa jamii ya Kipsigis wameeleza nia ya kununua kwa asilimia